Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga. Ni Yanga wameweza kumsajili mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Kongo, Jean Othos Baleke. Sote tunafahamu Jean Othos Baleke ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya soka ya Simba kwa kipindi cha mwaka mmoja, ambapo Baleke alichezea Simba kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili, na mara baada ya hapo akaitumikia klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2023 2024 na kucheza, lakini katika dirisha dogo la usajili mchezaji huyo akaweza kurejea TP Englebert Mazembe, na mara baada ya kurejea TP Englebert Mazembe tunaona aliweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Al Ittihad Soccer Club ya nchini Libya, na akaweza kumalizia msimu wake pale Al Ittihad Soccer Club ya nchini Libya. Sasa habari kufikie ni kwamba Jean Othos Baleke kwa sasa yupo nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake, ambao kwa upande mwingine usajili huu ni mchezaji huyu anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamu Yanga Sports Club wameweza kuvutiwa na uwezo wa Jean Othos Baleke. Kumbukwe mpaka anaondoka Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, basi kwa upande mwingine alikuwa amefunga mabao 9 katika ligi kuu ya NBC, na nyota huyu tunaona amevitumikia vilabu tofauti tofauti hapa barani Afrika na ana uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club kuelekea katika kampeni yao ya kwenda kufanya vizuri ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kuutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, wameona ni vyema kumsajili Jean Othos Baleke ambaye atakwenda kusaidiana na mchezaji Prince Mpumelelo Dube katika lile eneo la ushambuliaji, ambapo Dube ni swala la muda tu na yeye kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu tayari amekamilisha usajili wa kujiunga na Yanga akitokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Na ikumbukwe mchezaji anayofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke, yeye anacheza pale katika eneo la ushambuliaji, na mchezaji huyu tunafahamu wote ana uwezo wa kupiga mguu wa kulia, mguu wa kushoto, na kwa upande mwingine kwa sasa ana umri wa miaka 23. Mchezaji huyu vile vile amewahi kucheza Israeli katika klabu ya Nigeria Soccer Club, bila kusahau amecheza hapa Afrika katika klabu ya TP Englebert Mazembe, Simba na Al Ittihad. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanaona sasa ni muda wa kumleta Baleke, mchezaji ambaye atakwenda kufanya mambo makubwa katika eneo la ushambuliaji, ambapo ikumbukwe nyuma yake kutakuwa na mchezaji Pacome, pembeni kutakuwa na Aziz Ki, bila kumsahau mwamba mwenyewe Clatous Chama ambaye naye pia ni mchezaji wa Simba ambaye amefanikiwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, Jean Othos Baleke amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba mshambuliaji huyu amepewa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo, na ameweza kuvutiwa zaidi na project ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu ujao, hususan kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo kimetokea iko kwa Baleke kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe taarifa za Jean Othos Baleke kurejea barani Afrika katika nchi ya Tanzania. Wewe kwa upande wako wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Je, kati ya Baleke na Prince Mpumelelo Dube katika lile eneo la ushambuliaji la Yanga Sports Club kuelekea katika kikosi chao kipya, je, ni nani ambaye anastahili kuanza mbele ya mwenzake? Kwa hiyo dondosha maoni yako wewe, ungekuwa kocha Miguel Gamondi kati ya Baleke na mchezaji Prince Dube, wewe ungeanza na mchezaji gani katika safu ya ushambuliaji? Wajanja wote wana subscribe channel yetu ili wawe wa kwanza kupokea taarifa. Kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp, Facebook huko na Instagram. Asante, bye bye.